Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Imeandikwa kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana Mungu, amfanyaye Mungu kuwa kinga yake, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto unaozaa matunda yake wakati wa hali, na kila afanyalo litafanikiwa. Lakini pia nakishukuru Chama cha Mapinduzi, chama changu. Nashukuru Chama cha Mapinduzi, chama changu. Nashukuru chama cha kwanza nasema namshukuru Mungu sawasawa na maandiko yake yanasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana Mungu, amfanyaye Mungu kuwa kinga yake, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto unaozaa matunda wakati wa wakati wake, na kila afanyalo litafanikiwa. Nakishukuru Chama cha Mapinduzi kwa umahiri wake na kwa uhodari wake kunipa nafasi hii. Nashukuru kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, namshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na nawashukuru wananchi wa Kawe kwa kunipa dhamana hii ya kuwatumikia. Nitawatumikia kwa usawa, kwa umoja, kwa bidii. Lakini pia nashukuru Chama cha Mapinduzi mkoa, nashukuru Chama cha Mapinduzi wilaya, nawashukuru rafiki zangu mmoja mmoja, nawashukuru wanahabari, nawashukuru wote walionisaidia kwa namna yote ninaowajua na nisiowajua kuianza safari hii. Nataka niwahakikishie kwamba nitawatumikia na kufanya kazi kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote na kwa bidii zangu zote kuleta maendeleo kwa ajili ya watu wa Kawe. Lakini pia ni vizuri niwaalike watu wote kutunza amani, kwamba hakuna aliye mkubwa kuliko Tanzania. Tanzania ni kubwa kuliko watu wote. Tuitunze Tanzania yetu, tuilinde Tanzania yetu, tutunze amani, tuishi kwa utulivu. Na kwa namna hiyo tunaweza kuwatimizia watu wa jimbo letu ndoto ambayo wanaitazamia kutoka kwetu. Lakini pia nimshukuru aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee ambaye muda wake umekwisha. Nitajitahidi sana kushirikiana na yeye, kufanya kazi pamoja na yeye na wadau wote wa Kawe ambao wana nia njema ya kuliletea jimbo la Kawe maendeleo. Baada ya hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana kwa walionisapoti kwa namna yote ile. Mungu awabariki. Kawe mpya inakuja. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni mbunge mteule wa jimbo la Kawe, Askofu Josephat Gwajima.